Shughuli yetu inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bi Aisha Sururu, mwenye taasisi yetu hii Aisha Sururu Foundation, ambaye taasisi hii ya kijamii, tuko kwenye dini na jamii kwa kila pande, hatukusimama sehemu moja. Nashukuru Mungu, alhamdulillah alamin, shughuli yetu tumefanikisha na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima leo kuweko hapa pamoja. Shughuli yetu madhumuni yake hasa tumetaka kuombea amani nchi yetu na utulivu. Naona wenzetu wote huko kwenye uchaguzi hakukaliki. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, na pia tunashukuru viongozi wetu wa juu, hasa rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Huyu bwana sijapata kuona mimi, sidhani dunia nzima hajapata kutokea kiongozi kama huyu bwana. Tunataka tuseme ukweli, watu waseme mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Bwana huyu amefanya maajabu, dunia leo ikaishangaza. Manake watu wote kwa wanakufa, wanapukutika, kwa ajili vipi mnafunga nyumba za ibada? Tizameni rais wetu, Mungu amempa mwongozo wa kufikiria kama jamani, tukifunga nyumba za ibada, huyu Mungu tunamlilia wapi? Sisi tumeogopa corona na muogopa Mungu. Ndio siku zote rais wetu anasema yuko na Mungu, ndio maana Mungu katulinda, yuko na Mungu. Ndio kasema hapana, nyumba za ibada zote zisifungwe, kila mmoja ana imani yake, mwenye kuabudu nini nini, wote hakuna. Wenzetu walikofunga nyumba za ibada ndio wanapukutika huko. Kwa shauri yani hakumshukuru Mwenyezi Mungu, hakumwona kama iligonjwa kaleta Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo atakaliondoa. Walifunga kamuogopa corona. Sisi hatukumwogopa corona, tulijua Mwenyezi Mungu kona sisi, corona kaondoka, alhamdulillah rabbil alamin. Na zaidi hili tukalifanya dua hii leo kwa sababu ya kuombea nchi yetu amani, utulivu unapoendelea uchaguzi mkuu kwenye ndani ya vyama vingi. Manake mara nyingi inatokea kurupushani za hapa na pale. Basi tusimamishe dua kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuondolea maradhi haya na kuombea dua rais wetu, Mungu ampe hikma, ampe mawazo, ampe hadhi, na viongozi wetu wote, kina makamu wa rais Bi Samia Suluhu, Kassim Majaliwa, Ummy Mwalimu na wote viongozi walioshirikiana na rais kwa mwendo kasi wanaokwenda. Tunawatakia afya na uzima, na nchi yetu ipite salama na amani katika shughuli zinazokuja za Oktoba hizo 2020. Tuvuke bila ugombano, bila kitu chochote, twende kupiga kura kwa amani na utulivu, tupokee kila tatokea, tulipokee, tukubaliane. Panapo ushindani haiwezekani wote mshinde, tukubali matokeo, mmoja lazima atashinda, mwingine ataanguka. Wale walioanguka washukuru Mungu, bado siku zipo na watu uhai upo, tutaendelea mbele. Sina tena, nashukuru watu wote waliokuja waliotuunga mkono kwa jambo hili na waliotusaidia katika jambo hili. Tunashukuru Watercom Afya, nashukuru Pepsi wametusaidia alhamdulillah. Tunashukuru na wengine wote wa michango yao waliotusaidia. Tunashukuru wote, Mungu ajalie kheri na baraka kwa kusaidia dua hii, na panapo dua ndio dua, watu wametia nia zao. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi, rais wetu ampe upeo zaidi, rais wetu ajalie uchumi wakati wa viwanda, atuongozee katika njia ili tufanikiwe, iwe nchi yetu ya mfano duniani. Mimi nahisi safari katika dunia sisi tutaongoza kwa uchumi na tutaongoza kwa kila kitu. Na tumeandaa mashindano yetu makubwa kina mama, ya kina mama, mashindano ya Qur'ani atakayefanyika mfungo 6 Ijumaa pili ya mwanzo tutakaingia mfungo 6, tutasimamisha mashindano haya yatakayofanywa City Garden. Nashukuru watu wengi wamekuja kuchukua fomu, watu wazima na wameshiriki. Basi tunawatangazia tena waliokuwa hawajasikia waje kuchukua fomu, zipo, ili tushirikiane katika mashindano haya ya mkoa wa Dar es Salaam ya kina mama. Pia baada hivi tutakuwa na maulidi ya mfungo 6 tukimaliza mashindano ya Qur'ani ya mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya hapo, kama kawaida yetu, Ramadhani tunakuwa na mashindano yetu makubwa ya vijana ya kitaifa Tanzania nzima. Kwa hivyo jamani, kwa shimeni kina mama, watu wote na wafadhili wajitokeze kutusaidia katika mambo ya kheri.
Jamani, tuseme ukweli, sasa hivi mambo dunia inakwisha, watu waelekee kwenye mambo ya kheri. Hizi dua zetu tunazosoma na haya mambo yetu tunayafanya, ndio Mungu anasimama na sisi katika kheri, katika mambo ya Qur'ani inshallah. Basi na zaidi ya kusema hadha, salamu alaikum warahmatullahi.